صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Mume umesilimu, mke kabaki kwenye ukafiri, na kikitokea kitendo hichi na ndoa ndo imekuwa haipo tena. Kama mnasilimu nyote wawili, mnakuja huku ndoa yenu inakubalika, lakini akisilimu mmoja mmoja akakufuru, au mko kwenye Uislamu mmoja akaritadi, ndoa hiyo haipo tena, kwa sababu Muislamu na kafiri hawawezi kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo ikiwa wake zenu wametajwa baba, watoto, ndugu mliozalikana pamoja, mke, na mwisho Allah akasema wa ashiratukum. Ashira atakuwa hata kama si ndugu yako baba mmoja mama mmoja, lakini ndugu yako kwenye nasabu yako kule upande wa pili. Kawataja watu Allah wote watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hawezi kuchomoka yoyote, ila itakuwa kaingia mahusiano yenu ya kiundugu wa nasabu, undugu wa uvyao baba mmoja mama mmoja, undugu wa ndoa, yote kayataja Allah. Halafu baada ya kutaja watu akataja vitu, wa amwalun iktaraftumuha, na mamali ambayo mnayaimarisha kila siku, mnayakuza, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara yenu ambayo mnaogopa kuharibika. Kasad ni biashara kushuka, mtaji labda ukadogoka ukawa mdogo, au faida ikapotea. Kwa hiyo mtu mwenye biashara anakuwa yuko makini kwenye kulinda biashara yake asije akapata hasara. Maana lengo la kufanya biashara mtu anategemea ile faida. Sasa ikiwa baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu, mamali yenu ambayo mnaogopa kuharibika na biashara yenu mnayoogopa kushuka au kufilisika, wa masakinu tardaunaha, na majumba yenu mnayoyapenda na kuridhika nayo. Pakatajwa mali, biashara na majengo. Kwa sasa kwa lugha ya kitaalamu inaitwa assets, vitu vyenu mlivyowekeza. Kama hivi ahabba ilaikum, ndivyo mnavyovipenda zaidi nyinyi Waislamu, min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, kuliko vitu vitatu, yani baba, watoto, ndugu, mke, jamaa, mali, biashara na majengo na asset zenu mlizowekeza. Hivi ndo mkavipenda zaidi min Allahi wa rasulihi, kuliko Allah na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupigania dini yake. Bimaana mafunzo yanayopatikanwa hapa kwa Waislamu wale waliokuwa na mtume, wanaambiwa dini ndo kipaumbele cha kwanza. Haya mambo mengine yote sio tatizo, hamjakatazwa, lakini dini yenu ndo iwe kipaumbele cha kwanza. Dini mkaiweka mwisho kwa kuangalia hivyo kwanza, wazee, ndugu, jamaa, mali na mambo mengine. Dini mkaiweka kando, mtume wa Mungu mkamweka kando, jihadi mkaacha. Maanake dini inapigwa vita na maadui zenu mnawajua. Sasa nyie muwaachie maadui waivuruge dini, nyie wa kuilinda mnashughulika na vitu hivi mnavyovipenda. Allah akawaambia fatarabasu, kama mnapenda vya dunia kuliko dini yangu na mtume wangu na kufanya jihadi mkailinda hii dini, fatarabasu, subirini, hata yaati Allahu biamri, mpaka Allah atakapoleta jambo lake. Jambo la kwanza linalotegemewa kwa mmoja wetu ni mauti. Kaa hivyo hivyo na mali zako, ndugu zako, wapendwa wako, asset zako, halafu dini usishughulikie, usubiri na hivyo unavyovipenda mpaka siku zako zimeisha. Allah achukue amana yake, roho yake, si tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo ndo utajua kama ulichofanya ulipatia au ulikosea. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin. Kuishi maisha hayo ni dhulma, mtu anajidhulumu nafsi yake mwenyewe. Na madamu mtu kaamua kupenda dunia kuliko dini yake, huyo atakuwa kaishi maisha ya kujidhulumu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin.
Na Allah hawapendi watu wanaoasi maagizo ya Allah. Mafunzo makubwa tunayoyapata kwa kupitia aya hizi ambazo ndizo zilizowalea wale watu wa kwanza waliotolewa kwenye ushirikina mpaka wakaonyeshwa nuru ya imani. Mafunzo makubwa tunayoyapata ni kwamba dini ya Allah ndiyo kipaumbele cha kwanza kwa mu'min Muislamu, halafu mambo mengine ndo yaje nyuma ya dini. Ukijali dini kwanza, na mambo mengine yote ya dunia yako na akhera yako yanakuwa yamenyoka. Lakini dini ukiitelekeza, na mambo yako mengine yote yanakuwa yameharibika. Hata kama dunia yako haikuharibika hapa duniani, lakini siku umri wako tu kisha unajua kwamba mimi nimeharibikiwa, nakokwenda kubaya, sijatayarisha chochote. Kitachofuata ni kuomba tu, rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikapate kufanya mema yale niliyoyawacha. Anajua pale mtu kaacha mambo muhimu na kule anakokwenda yanahitajika, hana hata kidogo, anaomba muda wakati kitu hicho hakipatikani. Hakuna mtu ambaye umri wake umekwisha akaomba muda wa nyongeza akaongezewa dakika. Kwa hiyo wakati mtu yu hai, moyo bado unapiga, akili yake iko timamu, anatakiwa dini yake ndio iwe jambo la kwanza. Kwenye dini ndo yanabebwa na mambo mengine yote ya dunia yako na akhera yako, kwenye hiyo dini. Ukikosea kwenye dini ushavuruga kila kitu. We hata kama duniani utaishi maisha ya raha, starehe, una mali, una cheo, lakini umri ukesha ndo utakapojua kama umeharibu. Uko unakokwenda utaona kwamba hujaandaa chochote na kuna mambo mengi yanahitajika, na hapa duniani ndipo yanapoandaliwa. Dini ndiyo inayokuandalia wewe maisha yako ya hapa na huko unakokwenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Na kumcha Allah ni kuishi maisha ya kufata utaratibu wa dini. Jambo umeamrishwa utekeleze, umekatazwa uache, ukihamasishwa jambo uhamasike, ukionywa jambo utahadhari na hilo uliloonywa. Hayo ndo maisha ya uchamungu, yana uishi kwa utaratibu unaotakiwa na muumba wako. Kucha maana yake kuogopa, kuchelea, kuchukua tahadhari. Kwa hiyo mche Mungu maana yake muogope Mungu. Kama waumini mnaamini yaliyoelezewa ya hapa na mnakokwenda, ishini maisha ya kufata utaratibu wa dini. Dini ni mwenendo wa maisha aliyokupangieni muumba wenu. Ishini kwa kufuata maagizo ya dini. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na kila mtu kati yenu awe anajichunguza, anajitathmini. Ma qaddamat lighadin, nini keshatanguliza kwa ajili ya kesho. Sio kesho Jumamosi, kesho maisha yajayo. Yani kila unapopata wakati, haswa ule wakati wa usiku kabla hujalala, tenga wakati dakika kidogo ukae ujifikirie, kutwa yangu ya leo mimi nimeiendesha endeshaje? La maana lipi lenye thawabu aliloliridhia Mola wangu nililofanya leo? Makosa mangapi asiyoyaridhia nimemfanyia leo? Kila mwenye akili anatakiwa kabla hajalala, maana kulala ni nusu ya kufa, unaweza ukaamka, unaweza usiamke. Basi uwe unajifikiria. Waltanzur nafsun, kila nafsi ijiangalie, na nafsi ni mtu. Kwa hiyo mtu ajiangalie yeye mwenyewe, ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi katika mambo ya maana yenye thamani yatakayomfaa kesho akhera. Wattaqullaha, akarudia tena akakariri tena, mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ingawaje mnajiona na mnajisikia mko huru duniani, lakini Allah anajua yote mnayoyafanya. Sasa Allah anajua na wewe mwenyewe mfanyaji unajua, siku yangu ya leo nimeiendesha endesha vipi, nimefanya lipi la maana linaloridhiwa, au nimekosea wapi nikafanya lisiloridhiwa. Kama umefanya lisiloridhiwa, Umeambiwa utubie, uombe msamaha, unalala vizuri kabla hujafa, kabla hujaingia kwenye usingizi, unapata relief kwa kuomba msamaha, kutubia. Mola wangu nimeteleza kadha kadha, nisamehe, sirudii tena, ndo kutubu. Waumini wameambiwa wawe na utamaduni huo, na sisi tumekusanyika humu kwa jina hilo la imani. Allah atuwezeshe kujitathmini. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi waumini msiwe kama wale wanaompuuza Allah. Nasu linatokana na neno nisiani, kusahau, lakini si kusahau kule kughafilika. Kusahau hii ni kusahau ya dharau. Anaambiwa jambo anasema sitaki, japo hatamki kwa maneno, vitendo vyake vinaonyesha hataki. Na lugha ya vitendo ina athari zaidi kuliko lugha ya maneno. Swali haswali, ndio kishasema sitaki, ili jambo halina faida na mimi. Waheshimu wazee wako wawili, hana heshima kwa wazee, ye na wazee wake hawaelewani. Yaani mtoto anafika kujibishana na mzazi wake, wakati mwingine kupigana. Huyu ndo maana yake kaagizwa jambo hataki. Mwambia mzazi wako usimwambie neno ufi. Ufi ni tamko dogo tu ambalo mzee atakereka. Wewe unamjibu na matusi na mengine makavu live unaosema unampa tu. Wala takunu, nyinyi Waislamu waumini, musiwe kalladhina nasullaha, kama wale watu walioyadharau maagizo ya Allah. Nyinyi someni kitabu chenu, mafunzo mnayoyapata humo muyatumie, musiyapuuze. Wenzenu, yani watu waliopewa vitabu vilivyopita, walipuuza maagizo ya vitabu, wakapuuza mafunzo ya mitume wao. Sisi tukaambiwa kwa aya hiyo tusifanane na watu wa kitabu ambao Qur'ani inawachambua sana mara nyingi. Wala takunu, nyinyi Waislamu musiwe kalladhina, kama wale watu ambao nasullaha, wamempuuza Allah maagizo yake. Fa ansahum anfusahum, Allah akazifanya na wao nafsi zao ziwe za kipuuzi vile vile. Hawajui kutofautisha kati ya halali na haramu, thawabu na dhambi. Wao wapo wapo tu duniani pao, wanafanya kila linalowezekana. Nyinyi musiwe kama hawa. Ulaika humul fasiqun, hawa ni watu waasi, wahuni. Unaagizwaje jambo na Mola wako aliyekuumba ukathubutu kulikataa?